Karibu tena mpenzi msikilizaji, sehemu ya 9 katika simulizi yetu hii, ambapo tunakumbuka kuwa katika sehemu ya 8 tuligundua hakuna mwingine zaidi ya Naweri ndiye aliyekuwa akiongea na ndiye ambaye alikuwa anamsaliti na kuvujisha siri zake Apro, ambapo waliendelea kucheka tu. Sasa songa nami katika sehemu hii ya 9 ili tujue Apro alifanya maamuzi gani baada ya kugundua hilo. Hunipatii shida maana nilikutambua tangu zamani sana. Hivyo usijione mjanja wakati mimi nina mitego yangu ambayo imekunasa mpaka wewe. Aliongea Apro kwa kujiamini sana. Sawa, ila ninachojua kuwa mtu akitaka kufa huwa anaongea sana. Hata wewe unaonekana kabisa unakufa leo, na mtoto wangu nitamwambia baba yako aliliwa na mamba kwenye bahari au papa, ili mradi mimi nimekusanya pesa. Aliongea kwa kujiamini bila kuwa na wasiwasi wala hofu yoyote Naweri. Kweli pesa hizo ndo zinafanya watu vibaya, ila nikuhakikishie tu mimi leo narudi bila mtu yoyote kunigusa. Ila wewe sasa ndo utatafuta pa kujificha na usionekane, maana sitakuacha salama. Apro ambaye alikuwa mbishi sana hadi waliokuwa ndani mule walikuwa wakimshangaa pia. Kwani huyu mbwa anajiamini nini? Sasa nasema kamateni mpelekeni kwa baba, nadhani ataenda kumsalimia tu, hakuna shida. Aliongea Tasi huku vijana wakimsogelea Apro ili kumkamata. Hapo mwanaume ndo alionyesha makucha yake sasa. Alitoa kitu cha ajabu na kufanya watu wote kushtuka kidogo. Kwanza mtu kama mimi huwa anatembea na plani B ambayo huu ngedere wenu hakuijua. Ndio maana naitumia sasa kuwachachafya. Aliongea Apro huku akitoa remote ya bomu, huku akionyesha kwamba kajifunga kifuani bila kuwa na hofu yoyote. Yaani atakayenigusa tu mimi naachia kitu tufe wote humu ndani. Kwani kuna shida gani? Ulifikiri mimi ni mjinga nisije na plan B hapa? Sasa naomba njia niondoke zangu ili muwe salama. Na kingine, hata kule kwenye nyumba kubwa alipo Jaji Kaunde kuna bomu nimetega. Hivyo nahesabu mpaka 3, nikiona hakuna njia yoyote mlioiachia, basi naanza na nyumba kubwa kulipua, kisha tunafuata sisi hapa. Aliongea Apro ambaye alionekana hana masiara kabisa na kufanya watu waduae mule ndani. Hivi we mpuuzi ndo akututisha sisi kweli? Sasa tutaona kama utalipua huko, hakuna kumpisha njia nimesema. Aliongea Kayusi huku naye akiwa haogopi mtu. Aha, safi sana. Maana napendaga watu kama ninyi. Aliongea Apro ambaye alibonyeza kitufe cha remote na kufanya usikike mlio wa bomu, huku watu wakitoka mbio na kwenda kushuhudia, ambapo kweli walikuta jengo linaungua sana. Mkuu, ni kweli moto unawaka kule alipo bosi mkubwa na majengo yanadondoka hovyo hovyo tu. Aliongea kijana yule huku akiwa anatetemeka sana. Tukileta utani na sisi hapa hapa tunakwenda na maji. Mwachieni njia haraka sana aondoke zake. Aliongea Tasi ambaye ni kama alikuwa akitetemeka kidogo. Ni kweli, ila nitakutafuta mimi mpaka nikupate tumalizane tu wewe. Aliongea Kayusi huku akimtamani sana Apro. Sasa tutatafutana maana mimi mwenyewe nakutamani kweli. Wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele sana kunitekea mama na dada yangu. Hata kwenye kuwaua nadhani ulishiriki. Aliongea Apro huku akiachiwa njia na kuondoka zake, ambapo alimwacha Naweri pale pale. Ni kweli, ila nitakutafuta mimi mpaka nikupate tumalizane tu wewe. Aliongea Kayusi huku akimtamani sana Apro. Sema tutatafutana maana mimi mwenyewe nakutamani kweli wewe. Tena wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele sana kunitekea mama na dada yangu. Hata kwenye kuwaua nadhani ulishiriki pia. Aliongea Apro huku akiachiwa njia na kuondoka zake, ambapo alimwacha Naweri pale pale. Sasa na wewe ndio umefanya nini? Umeshindwa kabisa kugundua mtu ana plan B? Mpaka sasa tumemwacha hai. Huoni hata wewe atakuumiza? Aliongea Tasi huku akimkazia sura sana Naweri. Ndio imetokea sasa, mimi nitafanyaje? Sasa hivi hatupasa kuwa makini sana, maana namjua yule ni chizi tena kichaa. Muda wowote anarudi tu hapa, hivyo haachi mtu salama na waambia. Aliongea Naweri kwa kutetemeka sana. Hata sisi tunajua hivyo, ila wewe hutoachwa salama pia. Aliongea Kayusi huku akiwa anaondoka zake. Kwa Apro ambaye alifanikiwa kurudi nyumbani na kupumzika kidogo. Sasa mimi sitoacha damu ipoe. Kesho nitarudi tena kupambana nao maana wameniweza kutokana na yule mwanamke. Amevujisha siri zangu eh? Hamna shida. Aliongea mwenyewe Apro huku akiwa na hasira sana. Sasa nitawapataje maana lazima wakimbie. Maana lile bomu polisi muda sio mrefu watafika pale. Na sasa natakiwa nidili nao sasa hivi. Aliongea tena Apro ambaye aliamua kutoka tena na kurudi kule kule ili kujua kambi inahamia wapi.
Tukirudi upande wa Rais Onesmo. Kwa hiyo mnataka kuniambia mmeshindwa kabisa kumpata Jaji Kaunde ndani ya jiji hili, si ndio? Aliuliza Onesmo. Ndio mheshimiwa, maana kila kona tumemtafuta ila hatujampata, lakini vijana wangu hawajakata tamaa. Bado wapo kazini wanamtafuta, tutampata tu, usihofu mheshimiwa. Aliongea RPC. Naona kabisa jinsi unavyochezea kazi yako. Muda wote kutoka sasa ukishindwa utakuwa huna kazi, na nakupatia nafasi ya mwisho na uitumie vizuri. Aliongea Rais Onesmo. Na mimi nakuhakikishia mheshimiwa, sitakuangusha kwa hili, atapatikana tu. Aliongea RPC kwa kujiamini sana. Sawa, unaweza kwenda. Mimi bado nina mambo mengi sana. Aliongea Rais Onesmo, na huku akimwita kijana wake wa siri ambaye hata hafanyi kazi serikalini. Nahitaji ukamsake Jaji Kaunde wewe na vijana wako. Naona polisi sasa wameanza kuchemka kutokana na polisi wengine wanatumiwa na Jaji Kaunde, hivyo wanatoa siri za jeshi na kumpatia yeye. Hivyo kumpata itakuwa ngumu sana, na kuamini Frank, hautoniangusha. Aliongea Rais Onesmo. Hata mimi natumai hivyo, niamini nitafanya kila kitu kwa sababu yako mheshimiwa. Aliongea Frank kwa heshima sana. Jaji Kaunde ni mtu mwenye akili nyingi sana na maarifa mengi pia. Hivyo kuwa makini, ukileta utani utakuja kuniambia. Badala ya kumpata mwenyewe original unampata feki. Hivyo kuwa makini na unatakiwa umakini sana. Aliongea Rais Onesmo. Nalitambua hilo na natumai hata tukimpata feki ndio mwanzo wa kumpata original. Maana atasema tu bila kuwa na hofu, najua mbinu za kumfanya mtu atoboe siri zake. Aliongea Frank huku akionekana hana hata hofu wala chembe ya uoga. Okay fine, nakuamini wewe, natumai kila kitu kipo sawa na hutokosea kabisa. Muhai kabla hajatuwai yeye, maana ni hatari pia akituwai. Aliongea tena Rais Onesmo. Nadhani hilo limeisha mheshimiwa, ondoa hofu kabisa. Kijana wako najiamini sana. Aliongea Franki. Basi unaweza kwenda kuanza kazi. Aliongea Rais Onesmo ambaye alionekana kuwa na mawazo sana huku akiwa anafikiria jambo. Namjua yule, nikiteleza tu kidogo nimeanguka mimi. Sasa sitaki hadi mimi tena nianze kupeleleza wakati vijana ninao. Itakuwa ni aibu kubwa sana. Aliongea Rais Onesmo peke yake ndani. Tukirudi kwa Jaji Kaunde sasa, ambaye alikuwa na vijana wake wakuu watatu, Tasi mwanae Kayusi na Naweri binti mtumia akili. Nadhani sasa mnataka kufanya kazi kwa ugumu. Cha kwanza ulichokosea Naweri ni kujitokeza pale ili Apro akuone. Huoni kwamba sasa hivi umejitia ugumu mwenyewe kwenye kazi? Utamfuatiliaje na utagunduaje mbinu zake? Maana uko mbali sasa. Ukimsogelea utakufa tu, maana hatakubali kumwacha mtu kama wewe uendelee kuishi. Aliongea Jaji Kaunde na kumeza mate kidogo kulainisha koo, kisha akaendelea kuongea. Sasa na wewe Kayusi, mtu mponaye umemshika alafu kwa sababu za kijinga unamwacha kweli? Kweli una akili wewe? Ona sasa familia yako itakuwa salama kweli? Maana yule kijana anaonekana mwenye mahesabu makali sana. Tena yeye anatumia akili. Ukiona kaja ujue ana plani zaidi ya tatu. Kumshika mtu kama yule inahitaji akili nyingi pia na nguvu kidogo. Ukizembea tu ujue kabisa mwana si wako. Aliongea Jaji Kaunde kwa kirefu ambaye kila mmoja alitulia kimya sana. Usijali mkuu, mimi nipo full nyumbani kwangu, mtu hawezi kuingia tu kijinga jinga, maana kitakachompata ni siri yake, hivyo kuwa na amani tu. Aliongea kwa kujiamini sana Kayusi. Jidanganye tu, nadhani utamjua wewe Apro. Kama kaingia kwenye ngome ya bosi tena yenye ulinzi mkali namna hii, atashindwa kuingia kwako kweli? Ila sawa, tusubiri kuona pia. Aliongea Naweri kwa kumtahadharisha sana asijiamini. Wewe mbona kama unamtisha mwenzako bana, kaweka ulinzi wa kila aina, kamera za kutosha na alarm pia ambayo italia pale tatizo linapotokea. Aliongea Tasi ambaye naye akimpa kichwa zaidi Kayusi. Achana na huyu mwanamke maana tu anaonekana mwoga kabisa. Hata pesa bosi anamlipa kwa kumuonea huruma tu, ila kwenye kazi yetu hatufai huyu kabisa. Aliongea Kayusi huku akiwa hana hofu yoyote. Mara simu yake ikaanza kuita ambapo alipotazama mpigaji ni mkewe. Familia yangu haitaji ovyo ovyo bwana, tayari mke wangu anapiga simu hapa. Aliongea Kayusi kwa majigambo. Tayari kimenuka huko, wewe subiri utasikia tu. Aliongea Naweri huku watu wakimshangaa sana, huku Kayusi akipokea simu na kuweka loudspeaker. Halo mke wangu kipenzi, niambie mama watoto wangu, nimewamisi sana. Aliongea Kayusi baada tu ya kupokea simu. Mume wangu, nyumbani kuna matatizo. Huku kuna limtu limekuja na kuvamia hapa tulipo, tupo chini ya ulinzi pamoja na watoto. Akitaka tuondoke wote hatujui anataka kutupeleka wapi. Wahi uje kutuokoa jamani. Aliongea mke wa Kayusi huku sauti yake ikisikika ni mtu ambaye analia.
Ni mjinga gani ambaye anathubutu kuigusa familia yangu? Hakika nikimtia mikononi mwangu atajutia sana. Nakuja sasa hivi mke wangu, hivyo ondoa shaka. Nipo mumeo kipenzi, sawa? Aliongea Kayusi kama mtu ambaye alichanganyikiwa. Ni mimi ambaye umeshindwa kunishika hapo kwa bosi wako. Mlikuwa wengi, je peke yako utaweza kunishika kweli? Na ukileta ujinga nadhani utaikuta miili ya familia yako kule ufukweni. Tena wakiwa wamekufa, ila mkeo mzuri sana. Nitamfaidije leo? Kanona sana na ngozi laini mweupe, hips anazo, kalio ndo usiseme jamaa yangu mkeo mzuri. Maana hayo mapaja tu ndo yananimaliza. Ana midomo ya denda kweli. Aliongea April huku akiwa hana hofu. Alizidi kumpandikiza chuki Kayusi ili ashindwe kufocus na kazi yake zaidi ya kuwaza mkewe. Hakika wewe mpumbavu, kimgusa mke wangu nitakuua, yani bora uguse sehemu nyingine ila sio mke wangu. Nitakuua mimi nakwambia. Aliongea mwenyewe kwa kupaniki sana Kayusi. Aha. Labda utaua panya na sio mimi, maana huniwezi kwa lolote. Hebu angalia video call jinsi nitakavyoanza kumnyonya denda mkeo. Aliongea April ambaye alipiga video call na sio kawaida, ambapo kuanzia Jaji Kaunde, Tasi na Weri na Kayusi mwenyewe walishuhudia jinsi ambavyo April alivyoweza kumnyonya denda mke wa Kayusi, ambaye mke huyo alikuwa ni shombe shombe. Hapana, mke wangu huyo, aliongea Kayusi ambaye alishindwa kuvumilia zaidi ya kupasua simu yake. Ndio umefanya nini sasa? Je, utampataje mkeo na mwanao? Maana umekurupuka tu bila kutuliza akili yako, aliongea Jaji Kaunde. Ila mbona kama mwanamke mwenyewe naye alitulia tu hadi ananyonywa denda, hajakurupuka wala nini? Aliongea na Weri kwa wivu kidogo. Wewe unaongea ujinga gani hapa? Nitakuharibu sasa hivi. Ukanipa kesi kwa bosi. Kwanza wewe ndo una mikosi, mjinga mkubwa wewe. Wewe unaongea ujinga gani? Nitakuharibu sasa hivi ukanipa kesi kwa bosi. Kwanza wewe ndo una mikosi mingi, mjinga mkubwa wewe. Aliongea kwa hasira sana Kayusi huku akimwangalia kwa jicho kali sana na Weri. Kwa Apra ambaye alikuwa kwenye gari na mke wa Kayusi pamoja na watoto wawili wa Kayusi. Unatupeleka wapi na tumekosea nini sisi, maana hatujui chanzo cha ugomvi wenu? Aliongea mke wa Kayusi kwa upole sana. Hivi unajua mumeo kaniulia familia yangu tena bila huruma akiwa na bosi wake? Ningekuwa mimi kama yeye nadhani sasa hivi na ninyi mngekuwa kuzimu. Ila nimewaacha, mtanisaidia baadaye, sitamzuru mtu. Aliongea Apra huku akiwa hana wasiwasi. Kwa hiyo utanifanyia vile vitu ulivyomwambia mume wangu? Aliuliza mke wa Kayusi. Nilizungumza vitu vingi sana, sasa sijajua wewe unasemea vitu gani, nikumbushe. Alijibu Apra ambaye alikuwa busy tu kuendesha gari. Ulisema sijui utanibaka, mimi naomba tu unisamee, usinifanyie hivyo kaka yangu, kuwa na huruma basi. Aliongea kwa kuomba mke wa Kayusi. Siwezi kufanya hivyo bana. Nilimtishia tu mumeo, ila anajua thamani ya mwanamke, hivyo siwezi kumtendea hivyo. Ondoa shaka kabisa. Alijibu Apra huku akiwa anacheka kidogo. Sawa, ila watu kama ninyi hamuaminiki kabisa. Sasa hivi tu mnaweza kugeuka, ila naomba tu ila usiniguse. Aliongea mke wa Kayusi. Nimekuelewa bana, maana nimeshakwambia zaidi ya mara tatu nyinyi na watumia kupata nitakacho. Ndio maana hujaona nimekupiga wala kukunyanyasa. Pamoja na watoto wako mtaishi mtakavyo na mtakula safi. Ila ukitaka niwe katili kweli, jitie kiherehere. Nikikupa uhuru huu ukatumia vibaya na kumpigia simu mumeo na kumpa umbea, basi hapo sasa nitakufanyia vitu vingi vibaya sana. Aliongea Apra ambaye sasa alitoka nje ya mji na kwenda msituni kabisa. Huko alikuwa na nyumba kubwa tu na nzuri. Alipaki gari na kuwashusha wote na kuingia nao ndani. Tukirudi Kenya kwa mzee Kiasi, alipata kukutana na mume wa mwanae. Sasa mkwe, kama nilivyokuambia, nahitaji msaada. Kwa sababu vitisho vimeanza, barua zinakuja hadi hapa nilipo. Hii inamaanisha kuna mtu wa karibu kabisa na eneo hili ambaye anavujisha siri zangu. Aliongea mzee Kiasi kwa urefu kidogo. Du, kweli hapo kazi ipo. Hadi mwenyewe naingia uoga baba, kwa sababu ulitakiwa uanze kwa rais kwanza, ambaye ni rafiki yako. Baadaye uje kwangu, maana nikikusaidia mimi moja kwa moja bila baba yangu mzazi kujua, itakuwa kesi kwangu tena kubwa tu, maana sasa hivi yenyewe hatuelewani vizuri. Halafu tena nifanye kosa, itakuwa msala huo kwangu. Aliongea Kato ambaye ni mume wa Nafesi akiwa anamuelewesha baba mkwe wake. Sasa unanishauri niende ikulu kwa baba yako na kuomba msaada, si ndio? Aliuliza mzee Kiasi kama hakusikia vizuri. Ndio, na imani atakusaidia tu na maisha yatakuwa safi kabisa, wewe nenda. Alijibu Kato. Sawa, nitakwenda kujaribu ikiwa hivyo ni safi sana, maana nahitaji msaada wa haraka sana.
Aliongea mzee Kiasi, ila moyoni aliumia sana kuona hana tena msaada. Mzee, nipo chumbani hapa mara moja. Aliongea Katu na kuingia zake chumbani. Alimwacha mzee Kiasi na mawazo sana, hajui cha kufanya. Kweli leo ndo nimeamini msemo wa wahenga usemao, pata tatizo ujue nani ni mwema kwako na nani ni mbaya kwako, maana sasa hivi sina rafiki wala mtu wa kunisaidia. Ila nilipokuwa rais marafiki walikuwa wengi sana, ila yote sawa. Aliongea kwa uchungu sana mzee Kiasi. Usijali mume wangu, hao ndo walimwengu, inabidi kuwazoea. Ila ujipange peke yako, naamini utafanikiwa tu. Aliongea mama Nafesi kwa kumtuliza mumewe. Sawa, na mimi sitakata tamaa hadi mwisho wa pumzi yangu, na ndo hapo nitaamini kweli nimeshindwa sasa. Aliongea mzee Kiasi huku akitamani hata kulia. Tukirudi kwa Jaji Kaunde akiwa na Kayusi huku akimtuliza. Nimetoka kukwambia hata dakika 20 hazijafika ukaniambia kule kwako sio rahisi kufika. Ila sasa umejionea mwenyewe kwamba ni rahisi sana. Mamba kaiteka familia yako, unahitaji kutuliza akili kwanza. Ndio unaweza kutatua tatizo hili. Ila usikurupuke, utaumbuka nakwambia. Aliongea Jaji Kaunde huku akimtuliza Kayusi. Hata sijui huko mke wangu na wanangu wanapitia mateso gani. Da! Nikimtia kwenye mikono yangu atajutia kwa yote aliyowahi kuyafanya. Aliongea Kayusi huku anaona kichwa kinataka kupasuka. Na ninapomjua yule Apro, huko tu atakuwa anamsugua mkeo. Ila ndio hivyo, utafanyaje? Na kusema ukweli mimi sitaweza kwenda kutoa msaada. Maana akinikamata mimi nimekwisha, nisije kujutia bure. Aliongea Naweri ambapo Tasi alishindwa kujizuia na kujikuta akicheka kidogo. Kawaida bana, ila mbona atasugua na kuiacha pale pale? Hivyo hakuna shida sana, ili mradi amkute mzima tu. Mambo mengine hayo kila siku tu anafanya mumeo akiwa kazini kama hivi. Aliongea Tasi naye kwa kumsanifu, maana kama unavyojua wanakaa upinzani kidogo. Bosi, naona kama nitamwaga damu ya mtu sasa hivi. Wanataka unifanya mimi kama toi lao hivi? Wanajua kweli jinsi mke na watoto wanavyouma, au kwa sababu wenyewe wagumba ndo maana hawana uchungu kabisa eh? Aliongea kwa hasira sana Kayusi. Itawezekana nikawa mgomba kweli, ili hali hapa nilipo nina katoto kama Apro. Ninavyomjua hanaga mechi ndogo yule. Asije kumkoleza mkeo akajikuta kurudi kwako anashindwa. Maana namjua yule mimi, shauri yako. Aliongea Naweri huku katulia kama sio yeye. Kwanza unajua Kayusi yule mtoto wa pili ni wako kweli? Au unasingiziwa? Hebu mtazame vizuri na mimi. Au ukiwakomboa kapime damu ujue ni wa kwako kweli? Nilificha hii siri ila acha niseme tu. Kwanza unajua Kayusi ile mtoto wa pili ni wako kweli? Au unasingiziwa? Hebu mtazame vizuri na mimi. Au ukifanikiwa kuwakomboa kapime damu ujue ni wako kweli ama la. Nilificha hii siri ila acha niseme tu. Aliongea Tasi akiwa katulia sana, ambapo alifanya hata Jaji Kaunde kushtuka kidogo na kujua sasa vita ya wenyewe kwa wenyewe imeingia hapo. Hebu tulieni kwanza, naona pombe mlizokunywa zitawafikisha pabaya. Badala tupange plani ya kuwasaidia watu tunaongea pumba tu hapa. Sasa nasema hivi, Kayusi chukua vijana nenda kaitafute familia yako. Aliongea Jaji Kaunde maana aliona kabisa dalili mbaya pale. Sawa mkuu, ila nikirudi nadhani kuna vita itaamka kati yangu na hawa vikaragosi wawili. Aliongea Kayusi na kuondoka zake. Nadhani atakuwa akachanganyikiwa tayari huyo. Chezea mke wewe. Anaumia hapo mwenyewe. Aliongea Naweri huku akicheka. Naamini mlichokifanya kwa Kayusi sio kizuri. Hata mimi kimenikera sana. Maana yule ni binadamu ana moyo. Sasa sio kumtamkia maneno yale. Na kingine, kama mna ugomvi wenu ni huko, ila mkija kwangu hapa nataka watu wote muwe kitu kimoja. Nadhani hii tabia haitajirudia tena, si ndio? Aliongea Jaji Kaunde kwa msisitizo kweli. Ndio baba. Hata mimi natumai hivyo. Halitojirudia tena, utusamee tu. Aliongea Tasi. Hebu niambie, ni kweli ulichokisema kuhusu mtoto wa Kayusi ni wa kwako au ulikuwa unajiropokea tu? Aliuliza Jaji Kaunde. Ni kweli, yule ni mwanangu. Maana hata mke wa Kayusi ni mpenzi wangu tangu zamani, hata kabla ya Kayusi kumjua. Alijibu Tasi huku akiwa mpole. Sasa kwa nini uliamua kutembea na mke wa mwenzako ili hali unajua kila kitu? Aliuliza tena Jaji Kaunde. Kusema ukweli wote tulishindwa kujizuia na tukaamua kukumbushia kidogo. Ndio ikatokea hivyo, ila nimefanya naye mapenzi mara mbili tu. Ndio nikaamua sasa kuachana naye jumla. Aliongea Tasi kwa kumjibu baba yake. Nikigundua bado namfuatilia, hakika utakiona cha mtema kuni.
Maana nia yako ni kumharibu kisaikolojia Kayusi, ambaye ndo kijana ninayemtegemea. Kwanza ondokeni hapa. Sitaki kuona mpaka nasikia kichefuchefu. Aliongea Jaji Kaunde kwa hasira kidogo. Kwa upande wa Rais Onesmo akiwa Ikulu na kijana wake. Mbona kama kimya kimezidi Frank? Tatizo nini mpaka unashindwa kumtia mkononi mwako huyu mbwa? Aliongea Rais Onesmo. Mheshimiwa, kuwa na subira kidogo, maana yule naye anatumia akili. Tukienda kichwa kichwa tutaumbuka bure, huku tukirudi maiti hapa kwako. Aliongea Frank kwa kumtuliza rais. Tambua, akija kulitupia kombora kwetu, ujue tumeisha. Ndio maana nilitaka tumwahi sisi. Yule kichwa chake nakitambua mimi. Aliongea Rais Onesmo kwa msisitizo sana. Niongezee siku za kumtafuta zaidi, maana nataka kutumia akili. Yaani nikimshika na msambaratisha yeye pamoja na genge lake la wahuni. Aliongea Franki. Okay. Nakupa nafasi ya mwisho. Ukishindwa kuitumia, tambua sitakuwa na huruma na wewe zaidi ya kukutoa hapo ulipo na kumpandisha mwingine. Nadhani umenielewa hadi hapo. Aliongea kwa hasira kidogo Rais Onesmo. Nimekuelewa mheshimiwa. Tutakuwa pamoja kwenye shida na raha. Hivyo ondoa hofu kabisa. Alijibu Franki na kutoka mule ofisini. Kwa mzee Kiasi ambaye sasa aliamua kwenda Ikulu kwa mzee mwenzake ambaye ni rais wa Kenya kuomba msaada. Karibu sana mzee mwenzangu. Naona hunitembelei kabisa yani. Tangu ulivyoenda kwa mtoto wako ndo jumla kabisa. Aliongea rais wa Kenya. Aha, hapana. Mambo tu yaliingiliana ila sio mbaya. Leo nimeamua kuja sasa. Aliongea mzee Kiasi huku akitabasamu. Najua mpaka umekuja hapa lazima kuna tatizo tu. Au una shida? Ehe, niambie sasa. Aliongea rais wa Kenya ambaye ni kama alimsoma tu mzee Kiasi. Ni kweli nina shida kubwa sana. Nahitaji msaada wako kwa sababu siwezi kurudi nchini kwangu na biashara zangu zote zimetaifishwa. Benki pia zimezuiwa. Nibaki mweupe sina kitu. Wewe ndo msaada wangu, nahitaji unisaidie pesa ili nitimize malengo yangu. Aliongea mzee Kiasi kwa upole sana. Labda kama kiasi gani unataka ili nijue kama nina uwezo wa hicho kiasi? Aliuliza rais wa Kenya. Ni kama dola milioni 5 tu. Nadhani zitanifaa kufanya mipango yangu ili mimi nirudishe pesa zangu. Aliongea mzee Kiasi huku akimtazama usoni mzee mwenzake. Du, bwana ni pesa nyingi sana. Huoni utakuwa umenisababishia miradi mingine ya kiserikali isikamilike? Kusema ukweli mimi labda nitakupa dola 200,000 tu. Maana ndo kiwango cha juu nilicho nacho. Aliongea rais wa Kenya na kumfanya mzee Kiasi kutamani kulia. Kwa pesa hizo ni ndogo sana. Maana kazi nitakayoifanya inahitaji pesa niliyokutajia. Kama imeshindikana basi nashukuru tu. Asante kwa ukarimu wako. Aliongea mzee Kiasi huku hasira nazo zimemjaa. Okay sawa, karibu. Ukiwa na shida tena njoo nitakusaidia tu. Usisite kuja. Aliongea rais wa Kenya ambapo mzee Kiasi alihisi kabisa anasanifiwa. Ila atafanyaje na hana kitu. Kwa Apra ambaye sasa alikuwa tayari kurudi kwa mara nyingine tena kwa Jaji Kaunde bila kuwa na hofu. Nadhani mumeo atakufuata sasa hivi. Hivyo kuwa makini na uhuru niliokupatia. Usije kukuingiza matatizoni, sawa? Aliongea Apra kwa kumpiga mkwara kidogo mke wa Kayusi. Nimekuelewa, sitofanya chochote kinyume na wewe maana natambua nini kitakwenda kunitokea mimi na familia yangu. Aliongea mke wa Kayusi. Hapo tutakuwa sawa, mnaweza kwenda kupumzika tu. Aliongea Apra ambaye alitoka nje na kufunga mlango, ambapo hakumwamini moja kwa moja huku kamera zipo kila sehemu. Atakachokifanya kilikuwa kinaonekana. Hapo aliamua kutoka na kwenda sasa kuliamsha akiwa na pikipiki yake ya mwendo kasi. Mpenzi msikilizaji, je, ni nini kitatokea endapo Apra atafika na atafanikiwa kulipa kisasi? Tafadhali usite kuwa nami katika sehemu ya 10 ambayo pia itakuwa ni sehemu ya mwisho katika simulizi yetu hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, basi usisite kufanya hivyo. Pia unaruhusiwa kulike, kushare na hata kucomment. Asante msikilizaji wangu. Bye bye.